These churches na ya hii, kwa sababu msimamo wao ni kwamba wamesema sisi viongozi wa siasa tukifika kanisani tupewe nafasi tuongee. Tuko na uwezo wa kujua ni gani la kusema, ni gani haliko la kusema. Lakini yale makanisa mengine ambao wanataka kucriminalize siasa ama biashara ama kazi ya kisiasa, mimi siwezi kubaliana na nyinyi. Sababu ni kama mnataka kuonyesha ya kwamba sasa sisi ni wahalifu, sisi ni watu wasio safi, na kwa hivyo it's discouraging even those other people that would want to aspire to be politicians, and which is wrong. And I want to remind you as church leaders, with a lot of respect, when this country was going down in terms of its democratic space, siasa ya nchi ikaharibika, uchumi ukaharibika wa miaka ya zamani, it is the church that stood strongly and that gave people courage to go out and say what was going wrong. And I want to salute the late akina Bishop Okulu, Kipsang Muge, akina Njoya. Kama wangesimama wa siasa, sisi hatungeweza kuweza kuwa na nguvu ya kusema maovu ambayo yalikuwa yanafanyika. Today the country is drifting to the wrong direction. Na inaharibika sababu ya mambo ambayo tunaogopa kuyasema. So if the church is intimidated to the extent that hamtaki tuongee ukweli, then tunamaliza dunia. Kwa hivyo wale kanisa wamesimama kukubali lazima tuyaseme, basi nawashukuru. Remember, mantu ya nkoma yonthe shetani ingawa na kiboko. Na ntiga kwaria uma baya kuthuka tukuuga ni uthuku, then tutiumba ukira. Asante Bishop kwa mahubiri yako. Naibu wa Rais, kuna watu wamejitolea, wamesema watasimama waumizwe, na ameomba upewe watu wako na nguvu ya kusimama na wewe. The team that you have here from Meru is a wonderful team, from Ukambani, from Migori. These are the people who do not care. Sababu wakishikwa wawekwe, na msije mkakubali, mkafikiria kuna mambo sisi hufanya. Ni ukora wa serikali ambao inataka kutumia na kutisha watu ili tusimame na ukweli. Rindikiri nitawaambia, mtamsikia kwa magazeti in another one week or two, akifuatwa sasa, akiambiwa yeye ni mkora sababu amesimama na huyu. So, nyinyi tuombeeni, tutasimama imara na hakuna koti kwenda. Mimi mwenyewe nilipeleka William Ruto ICC na Uhuru Kenyatta. Hakuna makosa, walisimama and I stood with them. So sema ni ICC, hata pia tuko tayari kupeleka huko mpaka huyu aingie rais kama wa Kenya. Turi amwe antu betu? Turi amwe? Kwa hivyo, nikimalizia, tunataka siasa ya kuunganisha Kenya. Na wakati tunaunganisha Kenya, tuna azimio ama vision tulikuwa naye wakati tulisema ya kwamba tuungane pamoja, nchi hii haitapigana tena sababu ya mambo ya mashindano ya kisiasa, na tukakuja vyama wengi pamoja ili tuweze kumaliza siasa ya ukabila. That was the vision of the Jubilee Party. Lakini hiyo imekufa. Na wale wako sasa, na wale wamebakia, wale walikuwa wanataka hayo maoni yaweze kuafikiwa, tunawaomba ya kwamba tafadhali simameni na sisi. Tuko na chama inaitwa UDA ambao kila mtu amekubaliwa ndani yake, ambaye sasa ni ile shopping mall. Ukienda Dubai utapata mall iko na duka ya viatu, ya biskuiti, ya kila kitu. Ndio tunataka. Lakini mambo ya kugawanywa na kuleta mambo ingine ya kugawa Kenya kwa misingi ya kikabila, hayo ndio tunayataki. Lakini Kenya ni demokrasia, wale wanataka kuunda vyama vyao waendelee, because we believe in competition, lakini tushindane, mwananchi aweze kuamua yeye mwenyewe. Sababu ya muda, asanteni sana, nitamsimamia hapo, lakini nafikiria nimwalike naibu wa rais aweze sasa kunena nini. One, two, three, karibu naibu wa rais.
Bas, asanteni sana. Tafadhali, maaskofu, tunaweza keti chini. Your Grace, Archbishop Samson Muthuri, Your Lordship, the bishops who are here, the clergy, ndugu viongozi wenzangu, waumini wa Kristo wa hapa Buuri na wananchi wote wa Meru, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bas, nami kwanza namshukuru Mungu amenipatia nafasi, nimefika hapa katika kaunti hii ya Meru. Asante sana askofu kwa kutukubalia ili tuungane na Wakristo wa hapa katika ile kazi uko naye. Nawashukuru kwa kunialika kama Mkristo, nimekuja hapa kuungana pamoja na nyinyi. Asanteni sana. Nitasema tu mambo matatu kwa kifupi. Kwanza, nataka nipongeze kanisa la AIPCA. Pongezi kwa umoja ambao imeonekana wazi kwa kanisa hii. Nakumbuka kama miaka 4 hivi zilizopita, watu wachache wa kanisa la AIPCA walinitembelea ofisini, na ndio tukaanza safari ya kuunganisha kanisa la AIPCA. Leo nimejaa furaha kwa sababu ninaona kanisa likizidi na kuungana na kuwa moja. Pongezi sana. Miezi 2 ijayo ama moja na nusu, Askofu Samson Muthuri atakuwa sasa ndio askofu mkuu wa kanisa lote la AIPCA. Nawakumbusha as a Christian, nawakumbusha Wakristo wote wa AIPCA neno la Mungu katika Zaburi 133 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Psalms 133. Neno la Mungu linasema, "How good and how pleasant it is when brothers live together in harmony." Inasema ni vizuri sana na Mungu anapendezwa sana mandugu wakiishi pamoja kwa amani. Na mstari wa tatu anasema Mungu huamrisha baraka pale penye umoja. So nawatakia heri kanisa la AIPCA, wakati mnaungana, Mungu aweze kuamrisha amani na baraka kwenu, so that God can command a blessing upon this church as you work on the unity of the church. Jambo la pili, ningependa kuwashukuru kwa kuungana na sisi katika kuombea nchi. Mnatuombea, mnatuombea serikali yetu, mnaombea viongozi wote wakiongozwa na rais wa nchi, na sisi wote tunataka tujue na tutekeleze mapenzi ya Mungu kwa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaombe ya kwamba tukienda hapa mbele, neno la Mungu kwa Zaburi 113, 113, mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema, Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Nawaomba kama kanisa, kwa sababu kuna wengi wanatuuliza hii bottom up, tunasema tuanze na wale wako chini.
Inatoka wapi? Inatoka kwa Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8, kwamba kabla hatujashughulikia viongozi, jameni, tushughulikie wanyonge. Tuanze na wale hawana kazi, tuwashughulikie wapate kazi. Tuanze na wale biashara yao ni ndogo, tuwashughulikie biashara zao, tuzikuze iwe biashara kubwa. Tuanze na wale wakulima walio chini, wasio na mbegu, wasio na mbolea, wako na matatizo ya soko, hawa pia tuwashughulikie. Mungu atatuwezesha tufanye haya yote. Nawauliza wana AIPCA, nawauliza watu wa Meru, tuungane vile neno la Mungu linatuamurisha, tuanzie chini, tupandishe ngazi kila mtu kupitia kwa mpango wa uchumi wa bottom up. Mwisho, nawashukuru sana. Kanisa hili linajulikana kama kanisa lililopigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Najua kuna msimamo wa maaskofu ambao wamesema tuwe na nidhamu, hasa sisi tulio wanasiasa kanisani. Na mimi nakubaliana kwamba ni kweli, hata tukipewa nafasi kanisani tuwe na kiasi kama Wakristo na kama viongozi, tusiingize malumbano ya kisiasa katika madhabahu na jukwaa za kanisa. Mimi pia nataka niombe maaskofu na viongozi wa kanisa. Mimi nimefanya bidii sana. Viongozi wengi walikuwa hawajulikani kwa kuja kanisani, lakini wengi sasa wameanza kukuja kanisani kwa sababu wameona vile nimezidi na kukuja kanisani, Mungu amezidi na kunisukuma. So wengi wameona pengine kuna maneno huko kanisani, na wameanza kutambua ya kwamba Mungu ndio kusema. Mimi nawaomba tafadhali maaskofu, msifukuze hawa watu. Unajua njia ya Injili, neno la Mungu linahubiriwa na mbinu zote. Hata Paulo akasema kwa Wafilipi, ukisoma Philippians 1 mstari wa 15, inasema kuna hata wengine wanahubiri neno la Mungu kwa mashindano. Kumaanisha hata kuna watu wengine wanakuja kanisani kwa mashindano ya siasa. Lakini Paulo anasema hata hiyo ni mzuri, bora neno la Mungu linahubiriwa, hiyo maneno ni mzuri. So hata hawa wanaokuja kanisani kwa mambo ya siasa, msiwafukuze jameni, nawaomba. Pale ndio pengine watapatikana na neno la Mungu, waokoke, ndio sisi wote twende mbinguni. Sasa mi nataka niwaulize, kama sio mimi kuchochea watu kwenda kanisani, mnafikiri hawa watu ambao kawaida yao hawakuji kanisani wangekuja kanisani namna gani? Si ni mchango wetu pia kwa kuhubiri neno la Mungu ndio wale ambao hawangekuja kanisani wakuje? Sasa tumewaleta kanisani, msiwafukuze, hubiria hawa watu waokoke, ndio sisi tuandamane twende mbinguni. That is my request, Bishop Muthuri. So nakubaliana na wewe, hawa watu wasifukuzwe, wahubiriwe maneno ya Mungu. Vile Bishop Nyingi, kama wangekuwa hapa leo, mi naona mambo yao ingekuwa imekuwa sawa sawa. Kwa hivyo, asanteni sana, mimi nawapenda sana na tuko pamoja. Sasa mnajua tumeongea ile tumeongea mingi. Sasa imefika Sababu yenyewe ya sisi kufika hapa, tunataka Bishop Samson, His Grace the Archbishop, siku ile ataenda Nairobi, tunataka afike Nairobi na style. Asifike tu huko kienyeji, si namna hiyo, afike Nairobi na style. So wacha tupange hiyo style. Tunaanza wapi, bwana mkubwa? Nafikiri nitasimama hapa chini.